Nataka nizungumzie kisa cha imamu mwezi wa Ramadhani alituhumiwa pale alipoalikwa kufuturu akaiba pesa. Naam. Naam. Mashekh zangu, kipenzi changu mzee Katunda, jina lako si geni kwangu. Nakumbuka siku moja niko kwa Madam Gulamali nikifanya dua, tulikuweka katika watu ambao tuliwaombea dua. Mimi ni Mustafa Songoro Mtambara Masanze, lakini kisha shekhe wangu upo na mwalimu wangu mzee wangu kipenzi changu. Nakumbuka siku nyingine shekhe, nimealikwa na Shekhe Awamu Kafita nyumbani kwake pale Kinshasa, tulikuombea dua. Hivi kwa nini niwe mchoyo na mie kukuombeeni dua? Namuomba Mwenyezi Mungu nyote akupeni Firdausi nuzula. Khutba ya imamu, Warabu wanasema kanat raia, ilikuwa tamu na zuri sana. Ilinikumbusha kisa cha imamu aliyealikwa mwezi wa Ramadhani kwenda kufuturu katika familia ya mke na mume, walikuwa wawili tu, na hawa walikuwa mmoja ni kiongozi wa msikiti kwa upande wa kina mama ambaye ni mke, na mume alikuwa katika baraza la viongozi wa msikiti. Hivyo walikubaliana, wako 30 walikubaliana kila mmoja atamwalika imamu kwenda kufuturu nyumbani kwake kwa siku moja. Mama ameweka euro pale juu ya meza na vidola ameweka juu ya meza, tena euro nyingi kweli. Wamemwita imamu, wameswali magharibi, wameanza kula. Hapa kuna nyama kuokwa, hapa kuna kuku wa kuchomwa, kuna samaki na mgwebuka. Huyu samaki mgwebuka asili yake toka Uingereza, lakini anapatikana Kigoma tu basi. Mi siku moja niliulizwa, Sheikh, mbona we siku zote una msifu samaki mgwebuka? Alitoka bahari ya Hindi, kapita Morogoro, hapa si nyumbani, kapita Dodoma, hapa si nyumbani, kakrosi Tabora, hapa si nyumbani, akavuka mto Malagarasi, sitaki, akaenda Kigoma, akasema nimefika. Kisayansi. Na wanafunzi wengi mtaingia WhatsApp mtaniuliza ilikuwaje. Baada ya iftari imamu akaomba dua, akalia. Imamu analia, anaomba dua mpaka analia. Anaondoka. Yule mama anafanya usafi, anatafuta euro haoni, anazitafuta dola haoni. Mama anaanza kulia, nitamwambia nini mume wangu? Naye ametangulia kuswali isha na tarawehe. Imamu anaweza kuwa amechukua pesa au mume wangu. Mume alipofika mke akamuuliza, mume wangu, zile euro ulizichukua? Mume akasema hapana, kuna mgeni aliingia. Hapana, humu mwetu mna panya? Hapana. Mna tandu? Hapana. Kuna nge? Hapana. Kuna kunguni? Hapana. Kuna viroboto? Hapana. Kuna chawa? Hapana. Hakuna mwingine aliyechukua ila ni imamu. Mswalieni Mtume. Kwenye mitandao vijana wananibana sana, Shekhe, ukizungumza kisa Tupe na sanadi na silsila yake. Vijana, hebu kuweni na adabu nyie, kuweni na adabu. Mimi nimesomeshwa na Ibn Baz, hakunipa sanadi, na kisa hiki nimekipata kwa almarhum baba yangu mdogo Sheikh Rashid Juma Bilali. Sheikh Rashid Juma Bilali ndiye mwalimu wa mamufti wote wapo Burundi, Rwanda na Uganda. Ndiye alinipa kisa hiki. Imamu mwizi. Yule baba akasema kuanzia leo mimi nitasali safa ya mwisho. Akajitenga akawa anasali, akimwona imamu Allahu Akbar, yule baba anasema Allahu Akbar, imamu mwizi, hii sala kweli Mungu ataipokea? Mwaka mzima imefika dauru yao ya kualika tena Ramadhani iliyofuatia, lazima wafanye hivyo. Amekwenda kwa shingo upande, imamu, kesho tunakualika nyumbani iftari. Zile samaki hakuna, wale nyama wa kuokwa hakuna, kuna vikunde kunde, mbaazi na ubwabwa kidogo na miogo ya kuchemsha, ndivyo vipo pale. Lakini imamu kapiga. Baada ya kupiga, yule mume anamfuata mkewe kule chumbani, anamwambia mke wangu, leo na mchana live, leo na mchana live, simuachi imamu, njoo usikie mke wangu. Mke amekaa, Imam, toka lini umeanza wizi? Naam. Imam niambie, toka lini umeanza wizi? Lakini mke kwa kuwa alikuwa anakatakata vitunguu haraka haraka, anataka wahi kuunga nyama ili na akasali tarawih, basi alikuja na kile kisu maskini kwa kusahau. Imam alipoona kile kisu akasema, leo mawe ndafuye, leo nakwenda leo. Imam nakuuliza, toka lini umeanza wizi? Ulichukua pesa yetu? Imamu akaanza kulia kilio cha kwikwi. Imamu akalia, imamu akalia, imamu akalia, imamu akalia. Naam, pesa niliiona. Na nyie ni matajiri, mnakaa ufukweni mwa bahari, dirisha zilikuwa wazi, upepo ukapiga, nikaona ile pesa inaanza kuondoka, inaondoshwa na upepo kidogo. Kuna ambayo ilianguka chini ya viti, nikaikusanya ile pesa. Sasa ulikusanya ukaweka mfukoni imamu? Imamu, ulikusanya pesa ukaweka mfukoni? Imam, niambie, ulikusanya pesa ukaweka mfukoni? Imamu akasema sijibu kitu mimi mpaka msahafu uwepo hapa utatuhukumu. Mwaka jana ulikuwepo msahafu, kauleteni. Mama mwenye nyumba anakwenda kuleta msahafu, msahafu nakuja mbele ya shehe. Allah, una buibui, una mayai ya mende. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nataka kufika mwisho. Akawauliza, jamani, mbona msahafu una vumbi, una masizi, mbona una mayai ya mende, buibui? Hivi Ramadhani ile nilifungua haya nikasoma, mbona ulikuwa mzuri msahafu unapendeza mpya, umechoka. Baada ya Ramadhani mumefungua huyu msahafu. Mliupeleka wapi? Tuliupeleka jikoni. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kitabu cha Allah kinapelekwa jikoni. Wewe uliombwa na Allah unalala kitandani, unategemea kuipata pepo? Funueni. Wakafunua msahafu, Wakakuta zile euro na zile dola vimo mle ndani. Hisabuni, wakahesabu kamili. Ndio mimi niliweka humu kwa kujua ya kwamba nyie munaisoma Qur'ani kila kukicha. Sasa ninahitimisha siku ya Kiyama, siku ya hisabu, Mtume sallallahu alaihi wasallama atasimamishwa na Allah, atasimamishwa na Allah pamoja na mapenzi yake kwetu, pamoja na upendo wake kwetu. Atamwambia Mola wetu, waqala rasulu ya Rabbi, Mtume akasema siku hiyo, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, hakika watu wangu waliichukua hii Qur'an kuwa ni kitu cha kukimbiwa. Baada ya Ramadhan munasoma Qur'an mara ngapi? Imam, asante. Waambie waumini wako Allah ana wivu. Nizungumze taratibu.
Zungumza taratibu.
Allah ana wivu. Unaposoma message 50 kwa siku za umbea, udaku, kisha husome Qur'an angalau aya 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.